Mwenyezi Mungu katika Qur'an anazungumza na wanandoa, anazungumza na mke na mume. Lakini hii kauli ya mke na mume tunaweza kuipeleka hata kwa wale ambao si mke na mume, bali wanaishi kwa ukaribu, ni marafiki, ni majirani, ni watu wa karibu. Mungu anasema wala tansau lfadla bainakum, na wala msije mkasahau mazuri mliofanyiana. Una mke au mwanamke ana mume, imetokea ikhtilafati katika ndoa yenu, imetokea matatizo, changamoto katika maisha yenu. Taban, hamna maisha ambayo waweza ishi katika ulimwengu wa dunia hii yasiwe na changamoto. Hivyo changamoto zikitokea katika maisha, ima kuna mmoja kamfanyia mwenzake ubaya, Mungu anasema ubaya ule usiwafanye mkasahau yale mazuri ambayo yule mwenzako alikufanyia kabla ya ubaya ule. Kama ni mke, kuna mazuri mengi amekufanyia, anakupikia chakula, anakufulia nguo, anakuandalia mazingira mazuri ya kulala, anakuandalia maji ya kuoga, anakufanyia mambo mazuri. Vivyo hivyo na mwanaume, kuna mambo mengi anamfanyia mwanamke, anamtimizia shida zake zote alizokuwa nazo, chakula kizuri, akitaka nguo nzuri, vitu vizuri anampa. Ikitokea hamjaelewana katika ndoa yenu, kumetokea tatizo kidogo, lile tatizo lisifute ule wema wote ambao mmefanyiana. Msisahau huu wema mliofanyiana. Wala tansau lfadla bainakum, msisahau haya mazuri ambayo mmefanyiana kabla ya huo ubaya. Huenda mnapoyakumbuka haya mazuri mliofanyiana, ikawa ni sababu ya nyie kusameheana, ikawa ni sababu ya kusameheana na kuanza upya. Lakini pia vile vile hata kwa marafiki, hata kwa majirani, ni mazuri mengi mmefanyiana. Ikitokea jambo dogo limekuwepo, limeleta shida, mmetofautiana kauli na nini, lisiwe sababu ya kuharibu mazuri yote mlioshirikiana ndani ya miaka yote mlioishi pamoja, mlioishi mkiwa ni majirani. Jaribu kukaa kuyafikiria mazuri mliofanyiana na kuombana misamaha. Hii aya Mungu anatujuza ya kwamba anataka unapopata jambo la matatizo usifikirie matatizo tu, bali fikiria na mazuri ambayo umeyapitia. Unapopatwa na majanga, fikiria na mazuri ambayo ushai kuyapata, na iwe ni sababu ya wewe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.